So I hope you guys are ready. So leo tumesema tunaongelea matukio za kichawi ama matukio za kishetani ama matukio za kidevil worshipper ama matukio za waganga. Wote hawa ni watendakazi pamoja na shetani. Shetani lazima kuwe na watu wake kutenda kazi. Yeye ni roho na lazima aingie watu fulani, mapepo lazima aingie kwa watu fulani ndio ageuke kuwa magonjwa. Lazima kuna mchawi apeane mwili wake. Yaani kitu cha muhimu wewe ukiwa kwenye dunia ni mwili wako. Ndio kuna watu mwili wetu ni hekalu la Bwana, sisi miili yetu ni hekalu la Bwana. Sasa wale watenda kazi pamoja na Ibilisi, miili yao sasa ni hekalu la Ibilisi. Okay, ni hekalu la Ibilisi, wanatumika na shetani. So tunaongea kuhusu matukio za kishetani ama matukio za kichawi to be precise, matukio za kiganga ama matukio za giza ama matukio za madevil worshipper. So without wasting time, tutaanza kwanza nionyeshe kwanza matukio ya Mungu, right? Matukio ya Mungu ni mingi, matukio ya Mungu ni mengi, lakini tutagusia, tutasoma kitabu cha Yona chapter 1 verse 1. Nataka muone matukio ya Mungu. Hapa ni Mungu alikuwa anataka kuongea na Yona, akamwambia inasemaje? Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amatai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wake umepanda juu mbele zangu. Uovu wa Ninawi, walikuwa wanafanya dhambi sana, ule uovu ukapanda juu. Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi. Noa ametumwa Ninawi, which book? Yona chapter 1 verse 1. Yona ametumwa Ninawi akatoroka, right? Akatoroka akimbilie Tarshishi. Kukimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hadi Yafa, akaona merikebu inakwenda Tarshishi. Basi akalipa nauli akapanda merikebu aende pamoja. Okay, akapanda meli aende pamoja na hao watu walikuwa wanaenda wapi? Wanaenda Tarshishi. Okay, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu karibu kuvunjika. Mungu akatuma upepo, upepo hadi ikawa tufani. Tunaona Mungu sasa alituma upepo, alituma nguvu zake zikaanguka. Kuna mali katika kitabu cha kwa Biblia, Mungu alituma moto kutoka juu, moto kutoka juu ukachoma wale makuhani 250 wakati wa Moses akiwa na wanalumbana na Dathan na Abiram na kina Dathan na Abiram walipokuwa wanamwambia mambo ya ukuhani, Mungu alituma moto na ardhi ikafunguka, wale kina Dathan na Abiram wakamezwa. So Mungu hapa alituma upepo. Haya, hiyo ni moja matukio ya Mungu. Sasa tuingilie kwenye matukio ya kishetani. Matukio ya nini? Ya kishetani. Nataka nionyeshe vile shetani anafanya kazi. Kitabu cha Ufunuo chapter 13 verse 1. Nitaenda verse 11. Nataka niende mbio kidogo ndo tupate nafasi ya kuomba. Poleni. Kisha nikamwona mnyama mwingine akipanda kutoka nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, lakini alipoongea aliongea kama joka. Okay? Naye alitumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza ambaye ni shetani. Alitumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza, naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jina lake lilikuwa la mauti. Naye alifanya ishara kubwa. Yaani sasa ule mnyama ambaye alizuka akiwa na pembe mbili, right? Alizuka akiwa na pembe mbili kama mwanakondoo, lakini alipoongea aliongea kama joka. Alifanya ishara mingi hadi mpaka wanadamu wakamsujudia. Biblia inasema hivyo, alifanya ishara hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo chapter 13 verse 11. Alifanya ishara mingi, ishara mingi, hata akafanya nini? Akafanya moto kutoka juu mpaka wale wanadamu walimsujudia. So tumeona kuna matukio ya Mungu na kuna matukio ya kishetani, right? So kuna uwezekano moto unaweza kutoka juu, okay? Na ni moto wa Mungu. Upepo unaweza toka juu uwapeperushe watu, uangushe tufani. Tufani inaweza toka juu uwapige watu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaiah 41:15, tazama nitakufanya kuwa chombo kipya kikali chenye meno. Utakuwa chombo kipya kikali chenye meno. Utasaga vilima, utazifanya zikuwe kama makapi, utawapepeta kama upepo, utawapeperusha upepo wa kisulisuli, utawakanyaga. Yaani upepo, yaani wewe utakuwa chombo kipya kikali chenye meno.
So kuna njia nyingine ya kuomba, utawapeperusha kama makapi. Unasema katika jina la Yesu Kristo, adui zangu na wapeperusha kama makapi. Makapi ni chafu, ile mabaki ya ngano. Unaweza wapeperusha, sema naamuru kuanzia leo adui aliyejipanga juu yangu na wapeperusha na wageuza, wanakuwa kama makapi, na waponda ponda wanakuwa kama majivu. Hiyo ni njia nyingine ya kuomba. Sasa unaweza sema naamuru kuanzia leo wapeperuke katika jina la Yesu Kristo. Tutaingia katika kitabu cha Ayubu. So tumeona kuna matukio ya kishetani na kuna matukio ya kimungu. Mungu aliachilia tufani, tukamwona ule mnyama aliyezuka juu ya nchi, aliyezuka juu ya nchi. Ufunuo 13 verse 11, alizuka juu ya nchi. Alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, lakini alipoongea sasa aliongea kama joka. So kuna mtu anaweza kuja kwa maisha yako anaongea kama mwanadamu, anaongea, anajifanya tu, anajifanya mkarimu, anakuita baby baby baby, anakuita sister, anakuita brother, oh brother yangu, sister yangu, oh baby baby baby, lakini matendo yake sasa mtawajua kwa matendo yake, matendo yao sasa ni kama ya joka, ni wakala wa kuzimu. Somo letu la leo ni matukio za kishetani. Matukio za kishetani. Nataka turuke katika kitabu cha Ayubu. Tutaanzia chapter 1, tutaenda mbio, nitasoma kwa kurukaruka. Kitabu cha Ayubu chapter 1 inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi. Okay, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu, ni mtu aliyemcha Mungu, okay, na kuepuka uovu. Alimcha Mungu na kuepuka uovu. Kisha walizaliwa kwake watoto saba. Nataka mshike hapo, wana saba. Ayubu alikuwa na wana saba, binti watatu, watoto wa kiume wanne na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa kondoo 7,000. Kondoo 7,000. Hapo mwisho nitaonyesha kitu. Alikuwa na kondoo 7,000 na ng'ombe 3,000. Okay? Na jozi ya ng'ombe 500 na ngamia 3,000 na jozi la ng'ombe. Jozi ni ile kitu unafungwa hapa. So kumaanisha alikuwa na ng'ombe 500. So in short alikuwa na ng'ombe, jozi ya ng'ombe, jozi ni mbili mbili. Alikuwa na ng'ombe 1,000. Kwa kuwa jozi inafunga ng'ombe moja hapa, ng'ombe moja kule. So alikuwa na ng'ombe 1,000, lakini imeandikwa jozi za ng'ombe na punda wake 500. Kitambo punda ilikuwa kama vile Mercedes Benz. Ndio maana Yesu alipanda punda, akawatuma watumishi wake, akawatuma wanafunzi wake, endeni mtampata mwanapunda amefungwa. Mtu akiuliza sema Bwana ana haja naye. Alipanda punda pale. Yaani punda alikuwa ni kama Benz, alikuwa ni kama G-Wagon. Yaani ukiwa na punda ulikuwa unahesabiwa kuwa tajiri. Ukiwa na mwanapunda sasa wewe ndo bilionea. So alikuwa na punda wake 500 na watumishi wengi sana. Huyu jamaa alikuwa tajiri, alikuwa mcha Mungu. Yaani ukimcha Mungu mpaka kwa jina lako unajulikana mbinguni. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Uzi, jina lake aliitwa Ayubu, unajulikana. Alikuwa mnyenyekevu na aliepuka uovu. Huyu ni mtu wa Mungu sasa tunamuona na watumishi wengi. Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote katika upande huo. Sasa haya, tuanze kuangalia sasa mashambulizi. Mashambulizi ya Ayubu. Ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Mungu, kujihudhurisha mbele ya Mungu, naye shetani akaenda kati yao. So kuna wakati pia wewe unaweza enda kujihudhurisha mbele za Mungu. Wewe ni mtu mnyenyekevu, unampenda Mungu, wewe umeepuka uovu, unakwenda kujihudhurisha pamoja na Mungu. Shetani anakwenda pamoja na wewe sasa. Shetani ndio mshtaki wetu. Ndio maana Biblia inasema yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini. Yule mshtaki anayeshtaki watu wangu, anayeshtaki watu wa Mungu usiku na mchana. Sasa alikwenda kujihudhurisha pamoja na wana wa Mungu. Alright, nikamwona Joshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wako kulia tayari kushindana na yeye. So shetani anakwenda kujihudhurisha pamoja nawe. Tutaendelea, sitaki nitoke off Ayubu. Okay, so ni mashambulizi yake. Bwana akamwambia shetani, umetoka wapi? Shetani huwaga anatoka the guy just roams aimlessly. Anatoka huku na kule. Akasema nimetoka humu. Umetoka wapi? Ndipo shetani akamjibu kusema natoka kuzunguka zunguka duniani, ametoka kuzunguka zunguka na katika kutembea huko humo na humo. Kisha Bwana akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yaani wewe ukikaa vizuri na Mungu, ukiwa unapenda neno la Mungu, Mungu anafurahishwa na wewe mpaka anaringa. Umemwona mtumishi wangu Ayubu, umemwona mtumishi wangu Jack, umemwona mtumishi wangu C, umemwona mtumishi wangu Kanana, umemwona mtumishi wangu Wanjiku, umemwona alivyokaa vizuri na mimi, umemwona. Mungu amekubariki. Je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye. Narukaruka kidogo, utasoma kwa wakati wako. Alafu shetani sasa Kwa sababu amejaa hila na amejaa wivu. Akamwambia, je, huyo Ayubu anamcha Mungu bure? Hiyo sasa ni chapter verse 10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. So tunaona kumbe Mungu akikubariki anakuzingira kwa ukingo pande zote. Mungu akikubariki sasa anakuzingira kwa ukingo na anabariki kazi yako, anabariki kazi ya mikono yako. Alright? Hiyo sasa ni Ayubu chapter 10, verse 1 chapter 10. Okay? Kwani huyo Ayubu anakucha bure? Wewe hukumzunguka kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeibariki, naye mali yake umeiongeza katika nchi. So Mungu anakuweza kuongezea, anakulinda kwanza, akipendezwa na wewe anakupatia mali, anakulinda, anabariki kazi ya mikono yako, alafu anakuwekea ukingo wa moto sasa, anakukava with the blood of Jesus, anakukava, anakukava. Yule akitia mahali pasiri pa Bwana amefichwa chini ya mbawa za Kristo, anakuficha sasa, anakuficha chini. Hiyo ni Zaburi 91, Psalms 91. Yule akitia mahali pasiri pa Bwana, he who dwells in the secret place of Lord. Unakuwa unafichwa mahali pasiri pa Bwana, Mungu anakuficha alafu anakulinda. Okay, nataka tuende kwa mashambulizi haya, turuke hapo, narukaruka kidogo, utasoma kwa wakati wako. Ayubu apoteza mali sasa, tunaanzia sasa verse 13. Ilikuwa siku moja hao watoto, kumbuka Mungu amempatia shetani nafasi sasa aende amtese Ayubu sasa. Okay, hapo sijasoma. Mungu alimwambia shetani hapo ukienda 11, Mungu alimwambia shetani, lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote, uyaguse hayo yote lakini usiguse uhai wake. Mungu anamwambia sasa shetani, hiyo ni Ayubu chapter 1 verse 11. Sasa tuanzie 13, taruka 12 tuanzie 13. Ilikuwa siku moja hao wanawake wa kiume na wa kike wakila na kunywa divai, walikuwa wanakuwa na party wakinywa na kunywa divai. Mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia, alikuwa kinya katika nyumba yao ya mkubwa wao. Mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakila na punda walikuwa wakila karibu nao, mara Waseba wakashambulia wakawachukua. Okay, Waseba ni watu. So unaona shetani ameweza kutuma watu. So shetani anaweza kutuma mtu tu, anaweza kutuma wakora wakuja wapige mali yako. Waseba ni watu, anaweza tuma mtu tu, anaweza tuma boyfriend amekuja, lakini ni mseba yule, ni mseba amekuja kuharibu mali yako, amekuja kukula mali yako. Girlfriend anaweza kuja, lakini ni mseba ametumwa na shetani. Shetani sasa ameweza kufanya kazi zake. Ndio maana Biblia inasema palitokea mtu kutoka mbinguni aliyeitwa Yohana Mbatizaji. So panaweza tokea mtu sasa, mseba ametuma kutoka kuzimu. Msikose kuzijua ila za. Amekuja kula biashara, anakuja kama house help, amekuja kukusaidia kazi nyumbani, ni mchawi yule, amekuja kuroga watoto wako, amekuja kukufunga mume wako, amekuja ndio maana unapata house help amekuja anaanza kufanya mapenzi na mume wako, unashangaa anakuvunjia ndoa, umempatia kazi anakuvunjia ndoa. Boyfriend amekuja anakufunga, anakufunga, anakushikanisha na madhabahu za magonjwa, hali yako inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ametuma waseba. Okay? Tumeona sasa Waseba walikuja wakashambulia wakawachukua. Mara Waseba wakaja wakafanya nini? Wakashambulia. Pakakuja mtumishi mwingine tena, narukaruka, pakakuja mtumishi mwingine okay, akinena basi Waseba wakawachukua. Basi huyo alipokuwa akinena, pakatokea mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na watumishi. So hawa watu wanakuja kuripoti hizo cases kwa Ayubu, wanadhani ni moto wa Mungu, wanasema moto wa Mungu ulishuka kutoka juu ukateketeza kondoo. Na hapo kwa kitabu cha Ufunuo tumeona shetani anaweza kutuma moto. So sio unaweza dhani ni matukio ya kimungu, unaweza dhani biashara yako imeanguka kimungu Mungu, lakini ni shetani ameangusha biashara yako, ni wachawi wamejipanga wakaangusha biashara yako. Unaweza dhani kuna magonjwa, you think it's okay, niko na magonjwa, nitameza Panadol tu nitapona. Unadhani unaumwa na kichwa, unadhani ndoa yako inabomoka. Ni moto wa kichawi umetumwa kutoka juu. Kwa damu ya Yesu tunataka tuzime moto wa kichawi, tuzime upepo wa kichawi, tuzime matukio yote ya kiganga, matukio ya kidevil worship. Sema zimika, zimika, zimika kwa damu ya Yesu. Moto ukatoka juu ukawateketeza kondoo na wale watumishi. Yaani unapiga kondoo na watumishi wake. So The same time biashara inaisha na unapata hasara. The same same time mtoto wako anakuwa mgonjwa, unampeleka hospitalini, anapata na magonjwa, pesa yako inaisha. Yaani unapigwa na tukio left, tukio right, mgonjwa alafu pesa inaisha. Wewe unadhani tu ni matukio ya kawaida. Ni wachawi wale, ni waseba umetumwa, ni moto wa kichawi, ni upepo umetumwa. Ehe, tunaendelea kuona. Hope tuko pamoja. Nataka niwapelekee, naenda mbio mbio kwa sababu ndo tupate muda wa kuomba. Okay. Moto wa Mungu ukashuka ukateketeza watumishi na kuangamiza. Anasema mimi peke yangu ndo nimepona. Anasema hivyo, mimi peke yangu ndo nimepona. Haya, huyo alipokuwa akinena pakatokea mwingine tena, mwingine sasa ni verse 17. Huyo alipokuwa akinena akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo, Wakaldayo sasa, au ni Wakaldayo watu wengine tumeona Waseba, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia wakaenda nao, wakaangukia ngamia wakaenda nao, naam, wamevamia, wameua wale watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona. Okay. Aha. Alafu sasa tunaangalia sasa watoto wa Ayubu. Huyo alipokuwa chapter 18 sasa verse 18. Huyo alipokuwa akinena akatokea mwingine na kusema, wanao wa kiume na kike walikuwa wakila wakinywa divai na kunywa. Okay? Walikuwa wanakunywa divai na kula katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande zote, pande za jangwani, ukaupiga ile nyumba kwa ukingo pande zote. Yaani upepo ukashuka ukapiga ile nyumba, ukapiga ile nyumba kwa upepo pande nne zote, nao ikawaangukia hao wana vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimebaki kukuletea habari. So kuna upepo umetoka ukapiga biashara yako, ukapiga. Ndio maana unashangaa kuna ukoo fulani watu wanakufa kufa, ni uchawi yule. Upepo wa kichawi umekuja ukalamba watoto wa kiume, ukalamba watoto, umelamba baba yako, umelamba mtoto wako, umelamba mama yako, mjomba yako amelambwa na tabia ya kupenda wanawake, mme wako amelambwa na tabia nini ya kupenda pombe, wewe pia umelambwa na tabia fulani, tabia fulani ya kichawi, umelambwa na magonjwa, ni upepo wa kichawi. Leo tunataka katika jina la Yesu Kristo tuzime upepo wa kichawi, tunyamazishe damu ya kichawi, tunyamazishe matukio zote za kiganga, za kichawi, za kidevil worship, tutazinyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Kwa kuwa Mungu ametubariki sisi, ametuficha kwenye uvuli wa mbawa yake, ametokea ukingo, ametubariki tuingiapo, ametubariki tutokapo. Biblia inasema mkuu wa Israeli atawachwa mguu wako usongezwe, atakulinda uingiapo, atakulinda utokapo. Biblia inasema yule akulindaye halali, yule akulindaye hasinzii. Sasa Mungu hasinzii. So tumeona hizi ni matukio za kichawi. Watu wanadhani ni Mungu, biashara yako tu inakuja inakufa. Ilifika ukiendelea kusoma hapo chini Ayubu chapter 1 verse 21. Ayubu sasa amekasirika, yeye pia alipigwa na magonjwa, alipigwa na majipu, akaanza kujikunakuna. Ayubu pia ameletewa magonjwa mpaka mke wake akamtoroka. Ameletewa magonjwa pia anajikunakuna. Ayubu akararua joho lake akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama wangu ningali uchi. Okay? Nami nitarudi tena huko vile vile nilivyo. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Tunaona hapa sasa tunasema Bwana, Ayubu anasema alitoka tumboni mwake akiwa uchi. Okay? Na atarudi hivyo hivyo. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana litukuzwe. Huu msemo tunapenda kuutumia, huu msemo tunapenda kuutumia kwenye nini? Kwenye matanga. Mtu akifa tunasema, oh, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Una uhakika ni Bwana ametoa? Yes, Bwana ametoa, yes, Bwana ametoa, yes. Lakini una uhakika ni Bwana amechukua? Tunaona wana wa Mungu hapo walipigwa na upepo ukapiga nyumba pande nne zote. So unashangaa biashara yako imeanguka. Bwana alikupatia biashara, ni Bwana ameiangusha. Mungu hapendi kuwafadhaisha, hapendi kuwahuzunisha wanadamu, na ajapo wahuzunisha huwarudisha kwa wingi wa rehema zake. Yaani yale mabaya unayaona sasa yanayotokea, sio Mungu anayaleta. Sio Mungu analeta, ni shetani analeta. Mungu anakupatia mema, lakini sisi kwa kuwa tumekosa maarifa ya kuomba, tumekosa maarifa ya kufyeka, kuvunja, kuharibu kazi za ibilisi, zinatwaliwa kwetu. Tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoa yako inavunjika vunjika, watoto wako wanakufa, uzazi wako unapotea. Unafungishwa ndoa za kuzimu. Kila siku kilala unafanyishwa tendo la ngono. Unashangaa, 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 unashangaa. Maisha yako yanakuwa magumu, biashara yako inaanguka. Ni upepo wa kichawi umetumwa. Wachawi wametengeneza kikao.
Biblia inasema wale Wayahudi wapatao 40 walifanya kikao, wakajifunga kwa kiapo, hawatakula wala hawatakunywa mpaka watakapomua nani? Paulo. Kuna watu wamefanya kikao wakakutumia magonjwa, kuna watu wamefanya kikao wakakufunga. Kamba za mauti zilinikabili na mitego ya kuzimu ikanivamia. Ile mitego umewekewa mitego, lakini kwetu sisi Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Leo tutanyamazisha damu ya kafara yao, tutazima makali ya moto. Zimika, zimika, zimika kwa damu ya Yesu. Okay, nataka sasa turuke sasa tuone vile Ayubu anaanza kurudishiwa vitu zake. Vitu zake sasa, anaanza kurudishiwa vitu zake. Mungu akitaka kutenda kitu lazima awajulishe wanadamu. Ukisoma kitabu 2 Peter chapter 1 verse 21 inasemaje sasa? Unabii haukuwafikiani, unabii anasema, Mungu anasema kitabu cha Petero wa kwanza, Petero wa pili chapter 1 verse 21 unasema unabii haukuwafikiani hivyo. Wanadamu haukuwafikieni, unabii haukuwafikieni kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yatokaye kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. So leo sasa sisi tunanena yatokaye kwa Mungu ya kwamba sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Wanaisraeli walipokuwa wanatoka Babeli, pakatokea walikuwa wanatoka Babeli wakiongozwa na mtu kama Zerubabeli, wakiongozwa na Ezra na Nehemia. Pakatokea watu kama Tobia. Okay? Tobia alikuwa anaandika barua sasa. Alikuwa anaandika barua. Hawa watu wasiruhusiwe kuingia, hawa watu ni waovu, hawa watu waliua. Pakatokea manabii. Biblia inasema pakatokea na manabii. Wale manabii wakaanza kuambia Wanaisraeli, jengeni nyumba ya Bwana, jengeni, jengeni nyumba ya Bwana, jengeni. Wakaanza kujenga. Ulikuwa kazi ya kujenga nyumba ya Bwana ilikuwa imesimamishwa kwa muda wa miaka ngapi? Miaka 3. Ndio sasa Biblia inasema sasa kwa mkono wa Zerubabeli ataweka misingi na kwa mkono wake atajenga nyumba ya Bwana. Ndivyo atakavyojua ya kwamba Bwana amemtuma. Lakini sasa leo sasa kwa mikono yetu, kwa kuwa Roho Mtakatifu kwa ndani yetu, utajenga maisha yako. Magonjwa yamekupata ndio, yamekuangusha. Like leo sasa, leo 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 yale magonjwa yatadondoka, maisha mazuri yatakuja. Ule umaskini utadondoka, utajiri utakuja. Kamba za mauti tutavunja, nira za kichawi tutazipasua pasua, ushindi wako utapatikana leo leo leo. Wamekufunga, wewe ni mwenye haki, na mwenye haki akianguka hata mara 7 anainuka tena. Ataagiza malaika zake wakuinue, usijikwae. Kuna malaika wako ready kukuinua. Katika kila kitengo cha maisha yako kuna malaika anangojea tu useme katika jina la kuamuru malaika univushe katika magonjwa. Magonjwa yanakuisha sasa. Naamuru malaika, vunja adui zangu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni njia nyingine sasa ya kutumia malaika. Nitawafundisha jinsi ya kutumia malaika. Malaika anangojea tu mwambie, ni watumishi wetu, ni wajoli wetu. Haya, tuendelee sasa. Ayubu sasa anarudishiwa mali yake. Tutaruka Ayubu chapter 42, tutaanzia verse 10. Okay? Ayubu chapter 42 verse 10. Job 42 mstari ni wa 10. Inasema, kisha Bwana akageuza umateka wa Ayubu. Hey, akageuza umateka wa Ayubu. Kitabu cha Isaiah 42 verse 22 inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenasa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna aokoaye wala hakuna aitaye. Na Ayubu hapa, kumbe Ayubu pia alikuwa ametekwa kwa magonjwa, ametekwa kwa ufukara, ametekwa kwa huzuni. Wewe pia kuna uwezekano umetekwa, umetekwa, watu wa kuzimu wamekuteka, madhabahu ya familia yamekuteka kwenye magonjwa, yamekuteka kwenye ufukara. Watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, umeibiwa na kutekwa. Ndipo Bwana akageuza umateka wa Ayubu. Leo tutavunja hizo kamba. Mimi niko tayari, mimi sijui kama uko ready. Umetekwa, hata mimi nilikuwa nimetekwa, hata wewe umetekwa, lakini leo tunatoka kwenye shimo za kichawi, tunatoka kwenye kamba za magonjwa, tunatoka. Ni leo, ni leo, ni leo, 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 leo na sasa hivi kwa damu ya Yesu. Okay? So Ayubu, Biblia inasema hapo Ayubu alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko aliyokuwa nayo ya kwanza. Akampa nini? Ayubu mara mbili.
So kuna vile ukitoka kwenye umateka unapewa mara mbili, ukitoka kwenye kamba za mauti unarudishiwa afya mara mbili. Biblia inasema mwizi akamatapo analeta mara saba. Mimi napenda kutumia hiyo kifungu, mwizi akishikwa analeta mara saba. Leo aliyeiba mali analeta mara saba. Sasa ametumia nyota yako kupata utajiri, leo nyota inarudi na utajiri unarudi. Sasa ametumia nyota yako ili yeye apate afya, leo afya yako inarudi na pesa inarudi. Unamwambia achia, achia, leta mara mbili, leta mara saba kwa damu ya mwanakondoo. Kuna wezi wa mili na roho za watu, wanawinda roho za watu, wanawinda biashara za watu, wanainda mali za watu, wanawinda ndoa za watu, lakini leo tumewakamata, wataleta mara mbili. Okay, ndipo Bwana akambariki Ayubu mara mbili zaidi. Okay, chapter 11 verse 11 inasema ndipo wakamwendea ndugu zake wote wa kiume na wa kike. Hapo taruka kidogo, wakala pamoja naye. Basi Bwana, chapter verse 12, basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Ayubu 42 verse 12. So umekuwa na mwanzo mbaya, mwanzo wa magonjwa. Kuna watu tayari umezaliwa na familia, watu ni wachawi, mwanzo wako umekuwa mbaya. Kuna wakati mahusiano yako ya kwanza, kumbe ulikuwa unafanya nayo, ulikuwa naye kwenye mahusiano kwao, sasa kwao watu ni wachawi, kumbe ule mtu ni devil worshiper. Kumbe ule mtu wako, ule rafiki yako uliokuwa naye alikuwa devil worshiper, alikuwa mchawi, alikuwa mganga, alikuwa anapenda ushirikina, akakushikanisha, akakuteka pasipo wewe kujua, akakuteka. Lakini sasa Mungu akageuza umateka wa Ayubu, ule mwanzo wake sasa, mwanzo mwisho wake ukakuwa yani mwisho wake ukakuwa mzuri kuliko mwanzo. Kuna watu wamezaliwa kwenye, kuna madhabahu, yani kuna uchawi kwenye familia, kuna kafara zilitolewa na mababu na mababu na mababu, wamekunasa kwenye magonjwa, watu wanakufa, hauolewi, haupati mchumba, unashangaa mimi tumbo imefura, unashangaa umeingiziwa tabia fulani, wanafanya nawe mapenzi ukilala usiku, wamekufunga. Sasa mwanzo wako umekuwa mbaya, lakini leo tunageuza, sema geuza, geuza, geuza umateka kwa damu ya mwanakondoo, na geuza umateka wa magonjwa, na geuza katika jina la Yesu Kristo. Na tunaomba kwa mamlaka, sisi ni mashujaa wa Bwana. Tunaomba kwa mamlaka, tunaomba kwa nguvu. Akikoswa na upanga wangu anapigwa na upanga wa Judy, akikoswa na upanga wa Alex anapasuliwa na upanga wa Njiku, akikoswa na upanga wangu anavunjwa na upanga wa Malemba, akikoswa na upanga wa Malemba anapasuliwa pasuliwa na upanga wa Solomon. Leo tunavunja vunja, tunageuza mateka. Geuza, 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 geuza. Umezaliwa kwa madhabahu, umezaliwa kwenye ukoo wa kichawi, leo tunageuza mateka. Mwanzo wako unakuwa mwema, mwisho wako unakuwa mwema kuliko ule wa mwanzo. Tunataka tuendelee sasa. Aha. Ndipo Bwana akafanya nini? Bwana akambariki, akabariki mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo. Naye alikuwa na kondoo 14,000. Hapo mwanzo tunaona alikuwa na kondoo ngapi? Alikuwa na kondoo 400, akakuwa na kondoo 14,000. Na mimi nakwambia naamuru kuanzia leo, ile biashara yako ilikuwa imeibiwa, pata mara mbili. Ile ndoa ilikuwa imevunjika, rudishiwa raha yako mara mbili, rudishiwa furaha mara mbili. Ulikuwa umeshikwa kwenye magonjwa, afya mara mbili kwa damu ya mwanakondoo. Akarudishiwa kondoo wake sasa, ameanza kurudishiwa. Ayubu ameanza kurudishiwa, alirudishiwa mara mbili. Kila kitu ambacho kilikuwa kimeibiwa kililetwa mara mbili, mara mbili. Akapata kondoo 14,000. Aha. Na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Okay? Tena alikuwa na watoto wa kiume 7 na binti watatu. Yaani vile vile watoto wake walikuwa wamekufa, walipigwa, yani nini, nyumba ilivunjwa vunjwa, watoto wake wakauliwa, lakini sasa akapata watoto wale wale. Na Biblia inasema hapakutokea watoto wazuri katika ile eneo Uzi kama watoto wa Ayubu. Akamwita yule wa kwanza jina lake Yemima. Akamwita nani? Jina lake Yemima. Na mimi naamuru kuanzia leo, leo utapata chenye jina.
Biashara yako ilikuwa imekufa, ulikuwa na kabiashara kadogo tu, lakini sasa Mungu amekwambia sasa amegeuzwa mateka biashara yako. Sasa ulikuwa na kabotiki kadogo, unapata chenye jina, unapata, sema napata, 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 napata chenye jina, napata chenye jina. Ulikuwa na watoto fulani fulani, mtoto wako kwanza akafa, biashara yako ikakufa, ndoa yako ikavunja, lakini leo mume anakuja, mume mwenye jina. Nasema gari lenye jina, si gari ndogo ndogo. Sasa ukipita na gari la kitambo, ulikuwa unapita na gari lako, watu wanasema oh, na yule ako na kobe. Leo unapata chenye jina kwa damu ya mwanakondoo. Kuna vile vigari vidogo vidogo vinakaa hivi, unasema huyu anapita na kakobe. Leo unapata chenye jina. Kama ni biashara, biashara yenye jina. Kama ni mchumba, mchumba mwenye jina. Unapata magari yenye jina, biashara yenye jina. Ulikuwa na magonjwa fulani fulani, leo magonjwa yanavunjwa, magonjwa yanadondoshwa, kila kitu kinaangushwa. Unapata uhai wenye jina, unapata afya yenye jina, mpaka watu wanasema nataka kuwa kama mtu fulani, mtu fulani anaenda gym, mtu fulani anakula. Yani unakuwa mtu wa kufanyiwa, unakuwa mtu wa kutolewa mfano. Mtu fulani napenda anavyoishi, mtu fulani, yani unakuwa mtu mwenye jina, biashara yenye jina, ndoa yenye jina, yani ndoa ya kutolewa mfano, nyumba ya kutolea mfano. Ulikuwa na kanyumba kadogo tu, ulikuwa unaishi kwenye bed sita, nyumba ya mabati. Leo unapata nyumba yenye jina. Unapata ule mtu fulani anaishi kwa bungalow, ule mtu fulani anaishi kwa estate. Ulikuwa unaishi mali fulani fulani huko, yani mpaka yani ukichelewa saa 1 ni heri ulale town. Ukichelewa saa 1 unapigia marafiki zako simu, leo nimechelewa, sitoweza kwenda nyumbani kwa sababu kuna wezi. Leo unapata mali, kuna gated community, unapata mali, una shamba lako yenye jina. Sema napata, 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 napata vyote vyenye jina kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa mwisho wangu umekuwa mwanzo, umekuwa bora kuliko mwanzo. Biblia inasema heri mwisho bora kuliko mwanzo. Okay? Alipata chenye jina, alipata mtoto anaitwa Yemima, na wa pili akamwita Kezia. Wa pili akamwita nani? Kezia. Na mimi naamuru kuanzia leo, alikula biashara yako, amefunga ndoa yako, leo pia Kezia wako nampata leo. Sema napata, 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 napata chenye jina, napata kwa damu ya mwanakondoo. Alikula afya, napata, napata, napata. Aliiba ndoa, napata, napata, napata. Alinifunga kwa kamba za mauti, nazivunja vunja leo, napata, napata afya, leta mara mbili kwa damu ya mwanakondoo. Sema napata, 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 napata kwa damu ya Yesu. Leo tunavaa mamlaka. Nataka tuvunje, tuko karibu kuvunja, tuko karibu kuvunja. So wa pili akamwita Kezia na watatu akamwita Kerahupuhu. Sijui kama mnaona hiyo, mnaona hiyo? Akamwita nini? Kerahakupu. Unajua inamaanisha nini? Kama unataka kujua inamaanisha nini, sema nataka kujua. Inamaanisha Kerahakupu. Kama unataka kujua inamaanisha nini, inamaanisha utapata vitu vyenye vinakaa complicated complicated hivi, lakini vya baraka. Utapata vitu visivyotamkika, kama vile imeandikwa Kerakupu, vitu visivyotamkika ni vikubwa lakini havitamkiki. Wanasema tu yule ana mali lakini hawajui ni mali gani. Wanasema yule ana manyumba lakini hawajui ni nyumba ngapi. Anasema yule ni bilionea lakini hawajui ni kitengo gani. Sema napata, napata vitu visivyotamkika, napata, napata pesa isiyotamkika. Yani mpaka ukihesabu pesa yako wanashangaa. Kama ni biashara wanashangaa, kama ni ndoa wanashangaa. Ndoa yako haitamkiki kwa kuwa kuanzia Januari mpaka Disemba ndoa inakaa tu motomoto. Kuanzia ni biashara yako kuanzia Januari mpaka Disemba ni biashara yenye faida kwa damu ya mwana-kondoo. Sema napata chenye jina, napata, napata vitu visivyotamkika. Kama ni mashamba wanashindwa huyu ako na eka ngapi. Kama ni biashara wanashindwa kwani huyu ako na biashara ngapi. Kama ni magari wanashindwa huyu ako na magari mangapi. Kama ni kuinuliwa wanasema huyu ameinuliwa mpaka kitengo gani. Sema napata, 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 napata kwa damu ya mwana-kondoo. Kama vile Ayubu alipata mwana asiyetamkika, nami napata mashamba mengi visivyotamkika. Kama vile Ayubu alipata mwana asiyetamkika, nami napata magari yasiyotamkika, napata biashara isiyotamkika, napata manyumba mingi yasiyotamkika. Kama ni rental unapata rental mingi, kama ni biashara unapata biashara iliyoinuliwa juu. Kwa kuwa Biblia inasema Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini. Mungu anawainua walio na njaa kutoka njaani, anawaketisha na wafalme. Leo pia wewe biashara yako inaketishwa na wafalme. Leo pia wewe ndoa yako inaketishwa na wafalme. Unapata visivyo na jina, unapata, unapata, unapata. Sema napata, napata, napata. Anayezuia vunjika, anayezuia pasuka vipande vipande, waganga pasuka, madhabahu ya kuzimu vunjika, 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 vunjika. Zima moto wa magonjwa, zimika, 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 zimika kwa damu ya mwanakondoo.
Wanatoa kafara, wakitoa kafara wanaleta wanachinja ile ng'ombe yao, wanachinja binadamu, wanachinja paka, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo. Ile damu sasa ikitoka, mashetani yanakunywa, majini yanakunywa, mizimu inakunywa. Wanasema endeni kwa mtu fulani muingie ndani yake akuwe na magonjwa, endeni kwa mtu fulani muingie ndani yake asikuwe tajiri, endeni kwa mtu fulani. Leo tunazima, tunazima, zima, zima moto wa madhabahu, tunazima, zima, zima damu inayonena mabaya juu yako, tunainyamazisha, nyamaza, nyamaza, nyamaza kwa damu ya mwanakondoo. Kwa sababu gani? Leo mateka umegeuzwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoae, wala hakuna aitae. Leo tuna vita sasa, nasema njoo, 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 aliyeibiwa njoo, biashara iliyoibiwa njoo, njoo, njoo. Kwa kuwa nini? Bwana amegeuza umateka wa magonjwa umekuwa uhai. Bwana amegeuza umateka wa biashara umekuwa utajiri. Bwana amegeuza umateka kwa damu ya mwanakondoo. Sema zimika, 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 zimika kwa damu ya mwanakondoo. Amepata mtoto anaitwa Keran Kupuhu. Kuna mtoto anaitwa Kera Kupuhu, visivyotamkika. Nami naamuru kuanzia leo waje kupata visivyotamkika. Naamuru kuanzia leo lishpata usivyo visivyotamkika, yani mali si mali. Utasafiri kwa nchi zisizotamkika. Utaenda Canada si Canada, utaenda Uganda si Uganda, si Uganda utaenda nchi zisizotamkika, yani utasafiri. Kama wewe umekusudia kusafiri, utasafiri. Kama wewe umekusudia kuanza biashara, utafanya biashara, biashara isiyotamkika. Kama umeanza kufanya biashara, kama umeanza kununua mashamba, utapata mashamba mingi visivyotamkika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu yule hai. Aha, tunaendelea sasa. Alafu sasa tunamalizia 42 verse 15. Katika nchi yote hapata kuwepo, Biblia inasema katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake walio wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi pamoja na ndugu zao wa kiume. Asili ya Wanaisraeli, wasichana walikuwa wapatiwi urithi, ilikuwa ni wanaume peke yake. Lakini hawa sasa wa Ayubu, vile Mungu alivyombariki Ayubu, ilibidi sasa nini apate? Watu wanasema Uganda wache ikae. Uganda utaenda utaona pale monkeys ni nini nini, it's a pearl of Africa. So utapata visivyotamkika. Uganda si Uganda, Zambia si Zambia, Zimbabwe si Zimbabwe, visivyotamkika kwa damu ya wanakondoo. Sasa wale wana hapa kutokea watu wanawake walio wazuri kama wana wa Ayubu. Na mimi naamuru kuanzia leo, ile eneo ambayo umeanza biashara yako hapata tokea biashara nzuri kama yako. Naamuru kuanzia leo, ile ndoa iliyoanguka hapata tokea ndoa nzuri kama yako. Na mimi naamuru kuanzia leo, ile biashara iliyoanguka hapata tokea kwenye ile eneo biashara kama yako. Ile shamba iliyoliwa, watoto walioliwa, hapata tokea watoto wazuri, watoto walio na akili, watoto walioinuliwa. Kwa kuwa Mungu atakuinua kutoka mavumbini, atakuketisha na wafalme, anabadilisha nia ya wafalme, anabatilisha, anabatilisha, anabana, anageuza, anageuza, anageuza umateka, umateka wa magonjwa umegeuzwa, umateka wa kushinda umegeuza, umateka wa ufukara umegeuzwa, umegeuza. Hapata tokea ndoa nzuri kama ile yako, hapata tokea nyumba nzuri kwa ile eneo. Yani nyumba yako itakuwa nyumba ya kutolea mfano kwa ile eneo, yani biashara yako uliyoanza itakuwa biashara ya kutolea mfano. Hapata tokea biashara nzuri kama yako. Kwa kuwa nini? Mungu amegeuza umateka. Umeonewa sana, umekaa kwenye magonjwa, umekaa kwenye madhabahu ya giza. Leo tunazipasua pasua, tunaziangamiza. Kwa kuwa nini? Sisi ndio silaha za Bwana za vita, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Leo tutakamata wafalme, ingawaji tunanenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Kamba za magonjwa zilikukabili na mitego ya kuzimu ikakuandama, lakini Mungu anatulinda na mitego ya uwindaji. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Biblia inasema roho ya Bwana i juu yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa. Na wewe pia nasi twajua ya kwamba roho Mungu anaishi ndani yetu kupitia roho aliyetuachia, aliyetupea, na huyo roho anaishi ndani yetu. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Leo kwa damu ya Mwana-Kondoo, roho wa Bwana juu yako. Leo tunageuza, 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 tunageuza mateka wa magonjwa, tunageuza mateka wa ufukara. Sema geuza, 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 geuza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nataka tuingie kwenye maombi sasa, nataka tuingie kwenye maombi, tusambaratishe kazi zote za kuzimu, tuzivunje vunje, tuziharibu, tuzipasue pasue. Leo utapata venye jina, utapata vitu complicated, gari complicated. Atashangaa we, hii range mbona sijaiona? Ananunua.
Nunua Ranger 2026 na tuko 2020. Anashangaa unapata vitu visivyotamkika, baraka visivyotamkika. Biblia inasema Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini, anawapatia, anawainua maskini kutoka njiani, anawaketisha na wafalme kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuingie kwenye maombi leo. Tunasambaratisha matukio za kishetani, tunageuza matukio zote za kiganga, tutaanza kuvunja matukio zote, matukio zote za kishetani. Tutaanza na matukio, tutavunja madhabahu, tutaharibu kafara zao, tutaziangamiza. Pasuka, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu.